Arusha ambako vijana 16 kutoka vyuo vikuu vya Tanzania na Canada wanakutana jijini Arusha kwa lengo la kufanya utafiti katika sekta za kilimo, teknolojia, mabadiliko ya tabia nchi na usalama wa chakula katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara. Utafiti huo utasaidia kutoa majibu sahihi ya namna ya kuboresha sekta hizo ili ziweze kukuza uchumi na kutoa ajira kwa vijana wengi. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anayo taarifa kamili.
Vijana 16 kutoka vyuo vikuu vya Tanzania na vyuo vikuu vya Canada wanakutana jijini Arusha kwa lengo la kujengewa uwezo na hatimaye kufanya utafiti katika sekta ya kilimo ili waweze kutoa mchango wao wa namna ya kuboresha sekta hiyo na kuvutia vijana wengi zaidi kunufaika. Mratibu wa semina hiyo kutoka shirika la vyuo vikuu Canada ambao ndilo lililofadhili kupitia mradi wa Uniterra, Christina Sudi, amesema baada ya kupatiwa mafunzo vijana hao watafanya utafiti kwa wiki 3, huku Gaudens Kapinga kutoka shirika hilo akisema tafiti hizo zinalenga kuwashirikisha vijana wengi katika sekta ya kilimo.
Watajifunza jinsi ya kufanya utafiti kwenye hayo masuala ya kilimo, teknolojia, mabadiliko ya tabia nchi pamoja na usalama wa chakula. Then wataenda kufanya utafiti sasa mikoani Arusha, Manyara na Kilimanjaro kwa muda wa wiki 2.
Tunalenga sana vijana, na katika kulenga vijana kuna changamoto ambayo tumeiona kwenye tafiti za awali, nayo ni ushiriki wao katika kilimo na pia katika kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa chanzo cha mapato.
Mkuu wa wilaya ya Arusha Mrisho Gambo akiongea kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Arusha Felix Ntibenda amesema kwa upande wa serikali inaendelea kutengeneza mazingira mazuri ya masoko hasa katika bidhaa za kilimo ili wakulima waweze kunufaika na mazao yao.
Kuhakikisha kwamba wakulima wetu baada ya kulima wasipate shida sana ya kukutana pengine na madalali au na nini kwenye shughuli zao za kilimo. Maana wakafanya research, watu wakalima vizuri, wakapata mazao mazuri, lakini ile hatua ya mwisho ya kupata masoko na nini ikawa ni shida kubwa kabisa. Sisi kama serikali tutahakikisha kwamba tunawatengenezea mazingira mazuri.
Baadhi ya wanafunzi wanaoshiriki mafunzo hayo wamesema wamedhamiria kufanya utafiti utakaoleta suluhu katika kutatua matatizo ya wakulima.
Tumedhamiria kuweza kuwa ni mbegu ya kuleta maendeleo kupitia utafiti ambao tutaufanya, ambao utaleta matokeo ambao ataweza kuweza kuinua sekta ya kilimo, hususan katika kuangalia matatizo ambao yamekuwa ni sugu.
To come up with a good solution for us youth, empowering youth in Tanzania and also in Canada. Food security is an international matter. It's not only in Tanzania. We also have people who are food insecure in Canada.
Licha ya Watanzania wengi kutegemea kilimo kuendesha maisha yao, bado changamoto mbalimbali zinaikabili sekta hiyo ikiwemo kilimo cha mazoea na mabadiliko ya tabia nchi, jambo linalohitaji ushirikiano na wadau mbalimbali ili kuboresha kilimo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.